Karibu tena kwenye mazungumzo ya siku ya leo, siku ya Jumatatu, tarehe ni 22 mwezi wa Januari mwaka 2024. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Ni kope lako sikio mtazamaji wangu tuweze kusonga mbele. Serikali ya Kenya Kwanza inayoongozwa na Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto inazidi kupata wakati mgumu kutoka kwa wananchi ambao wameweza kukataa kabisa kusikiliza ngojera zao, haswa kipindi hichi maisha ni magumu. Kuna kanda ambayo imeweza kutolewa Bwana William Ruto akipigiwa kelele kweli kweli, kipindi ambapo alikuwa anajaribu kuweza kuzungumza na wananchi ambao aliweza kuwadanganya kipindi cha kampeni: oh, nitawaletea nguvu za umeme, nitawapunguzia gharama ya maisha, nitawapunguzia karo pamoja na mambo mengine. Take this, mtazamaji wangu, from me. It will take a miracle for William Samoei Arap Ruto to win the second term 2027. It will take a miracle. Yaani itakuwa ni nguvu za kimiujiza Bwana William Ruto kuweza kuchukua uongozi, kwa sababu sasa hivi jinsi ambavyo mambo yalivyo ground, mambo yamemkataa kabisa. Ni kutokana na jinsi ambavyo anaongoza ile taifa la Kenya vibaya. Nanielewa? This is the worst government ever since Kenya got independence. Tumeelewana mpaka hapo hivyo eh? Sasa kwenye kanda hii mtazamaji wangu ambayo imeweza kutolewa, wananchi hawataki kuogopa hata maafisa wa polisi wenye wanamchunga Bwana William Samoei Arap Ruto. Hapana, wananchi wamesema kwamba njia moja ya kuweza kucommunicate na Bwana Ruto it's through heckling, kwa sababu hiyo ndiyo anasikia, na hao wananchi ambao wanapiga kelele wako next to yeye tu, next to him akiwa kwa gari na wananchi wako hapa. Lakini sasa hao wananchi ambao wanajaribu kuzungumza wanajaribu kunyamazishwa na maafisa wa polisi eti kwamba isije kaonekana kwamba rais anapigiwa kelele. Tumeelewana mpaka hapo hivyo? Sasa wananchi wamesema kwamba hawawezi wakatulia, kwa sababu wakitulia miaka 5 itaisha bila ya kuweza kufanyiwa jambo lolote, kwa sababu hii serikali tunaielewa, mambo mengi ni ngojera tu, ahadi za uongo, ukora mtupu, hakuna lipya, hamna jipya ambalo wanaweza wakalifanya ili liweze kuwafaidi wananchi. Bwana Ruto alikuwa upande wa BUNGOMA katika kaunti, I think Musalia Mudavadi anatoka Vihiga. BUNGOMA I think ni kaunti yake Moses Wetangula, spika wa bunge la kitaifa. So baada ya Raila kuweza kuelekea maeneo ya BUNGOMA, yani BUNGOMA akaweza kuwasajili wananchi kwenye chama cha ODM, akaweza kuambia kwamba hii serikali you have to keep it on toes ili iweze kuwafanyia Wakenya kazi. Bwana Ruto aliweza kuamua kurejea mahala pale ili kuweza kuwadanganya wananchi wa maeneo ya BUNGOMA wasije wakahama kuelekea kwa upande wa Azimio la Umoja wa Kenya, bali waendelee kukuwa wavumilifu kwake. Just imagine, hii ni kaunti yake mtu ambaye anaitwa Moses Wetangula, mtu ambaye ni nambari 3 kwa serikali. Wanapiga kelele hivi, maafisa wa polisi wakiwa, William Ruto akiwa kwa gari. Wananchi wameweza kusema kwamba liwe liwalo, hatuwezi tukanyamazishwa, tutulie, tupei serikali iweze kuzungumza. Anyway, ningetaka ama ningeomba mtazamaji wangu uweze kumsikiliza kile ambacho alikuwa anakisema, alafu tuendelee na mazungumzo yetu, tuweze kuangalia mbona wananchi hawa wa katika kaunti ya BUNGOMA, nyumbani kwake mtu ambaye anaitwa Musalia Mudavadi, waliamua kumpigia Rais William Ruto kelele.
Stima, unaona kama unalalamikia stima, hakuna stima itaua. Stima, stima hakuna. Stima. Unaona kila mahali ni stima. Stima. Amesikia. Sasa tunagonga tumbo. Na ni Operation tumbo bwana. Unatuanga tumbo. Unatuanga aje tumbo? Unafanyia operation tumbo.
Umeambiwa tulia boss. Umeambiwa tulia.
Naambia rais stima bwana. Hatuna stima. Sasa umenigonga tumbo.
Umeambiwa tulia. Si usikize. Usilete kichwa nani, utaumia solo.
Nimefanyiwa tumbo operation.
Utakumania. Simwambie. Simwambie jamaa.
Tulia, tulia.
Haya.
I think mtazamaji wangu umekwisha pata taswira, na kuna jambo ambalo limeweza kunikasirisha hapa. Wananchi wanajaribu kupitisha information kuelekea kwa Bwana Ruto, lakini maafisa wa polisi wanawazuia. Umesikia mpaka kuna mkaka hapo hivyo alikuwa anasema ati kwamba unanifinya tumbo na nimefanyiwa upasuaji wiki ambazo zimeweza kupita. Lakini huyu kaka alisema kwamba licha kwamba amefanyiwa upasuaji lazima aweze kupitisha information. Lakini wale maafisa walikuwa wanajaribu kumchuna tumbo ili asije akatoa sauti isikike kwamba anapiga kelele, lakini kwa bahati mzuri hii kanda ilikuwa inanaswa. Hilo ndilo tunataka tuweze kuangazia kwa undani kabisa, lakini kabla ya hapo, wacha nichukue fursa hii kukukaribisha mtazamaji wangu ukapige subscription, like video, bonyeza kengele, alafu mtazamaji wangu, kipindi ambapo unaendelea kutusemeza, tuambie eneo ambalo ulipo. Kama uko +254 tujulishe mkoa wako. Kama uko nje ya taifa la Kenya vile vile tungependa mtazamaji wangu kuweza kujua taifa ambalo ulipo. Tafadhali share kanda hii kuelekea kwa group moja peke yake ama mbili, ili tuendelee kugrow. Sababu ya kwanza ambayo iliweza kuwafanya wananchi hawa kumpigia Bwana William Ruto kelele upande wa Bungoma, kuna some of parts ya Bungoma hazijaweza kupata nguvu za umeme, electricity. Na hii serikali kipindi cha kampeni walikuwa wanawapromise wa Kenya Kwanza kwamba tutapea first priority kitu kama vile kuweza kuconnect kila nyumba wapate stima. Licha kwamba wameweza kuongeza nguvu za umeme bei yake tokens, wananchi wanataka nguvu za umeme ili kuweza kuendesha biashara zao siku baada ya siku nyingine. Unajua mtazamaji wangu, kipindi ambapo mmeweza kuwekea nguvu za umeme maybe katika area yenu, unakuta kwamba developments zinakuja. Watu kama wa welding, badala ya wewe kuweza kutoka katika kaunti ya Bungoma uendekee Kakamega kutafuta maybe grills, dirisha, unakuta kwamba uko hapo hivyo next na kijiji chako, mahala ambapo watu wa welding wako wanachomelea dirisha, unachomelea mlango, unanunua pale. Kipindi ambapo nguvu za umeme ziko, mtazamaji wangu, hautaweza kuhama kutoka maybe kwa village yako kwenda village nyingine kuenda kutafuta kisiagi cha kuweza kusaga unga. Hapana, unasonga tu karibu na wewe hapo hivyo, unamwaga mahindi yako, inasagwa, unapata unga. Biashara ni nyingi, industries zinaweza zikafunguliwa kipindi ambapo kuna nguvu za umeme. So hawa wananchi walikuwa wanataka nguvu za umeme, lakini inaonekana kwamba hiyo issue Bwana Ruto alikuwa anataka kuiassume. Unanielewa? Lazima hii serikali iweze kusukumwa ili iweze kufanya kazi. Wananchi wengi wameweza kukasirishwa na zile ahadi za uongo kama vile nitapunguza gharama ya maisha, nitapunguza taxes, nitarahisisha maisha hapa nchini, nitateremsha state of economy. Wananchi wameweza kughadhabishwa na hiyo baada ya kuweza kumpea zaidi ya miaka 2, hamna chochote ambacho ameweza kukifanya. So baada ya serikali ya Bwana Ruto kuweza kufeli kufanya haya, wananchi waliweza kuamua kwamba hawawezi wakatulia, wangojee sasa eti aanze kufanyia mambo kama yale ya kupunguza gharama ya maisha ndiposa aweze kuwaletea nguvu za umeme. Hapana, waliamua kwamba ni heri wampigie kelele.
Ili nguvu za umeme ziweze kuletwa. Nimekueleza kwamba kipindi ambapo nguvu za umeme zimeweza kuletwa kwa area yako, unakuta kwamba area yako inakuwa developed. Na nielewa mpaka hapa hivyo mtazamaji wangu. Ha? Mnafungua ma industry hapa na pale, mambo mengine. Sababu nyingine ambayo iliweza kufanya hao wananchi wakampigia Bwana Ruto kelele ni state of economy by the way. Kipindi ambapo wananchi wanapiga kelele, usidhani eti kwamba wanapiga kelele kwa issue moja, hapana. State of economy. Sasa hivi mtazamaji wangu, unajua uchumi unaimarika na uchumi unakuwa kipindi ambapo wananchi wanapokea pesa, then zile pesa wanatumia maybe kuweza kufanyia matumizi mawili matatu, kama vile kulipa karo, kama vile kuweza kununua chakula pamoja na mambo mengine. Just imagine sasa hivi as we speak, bei ya chakula iko juu, karo iko juu, bei ya bidhaa za nyumbani kama vile mafuta ya mboga iko juu, lakini sasa kazi hamna. Sasa bei ya hizi bidhaa inainuka juu kipindi ambapo hamna kazi. Ingekuwa kwamba kuna kazi alafu hizi bidhaa ziinuke juu, hamna tatizo. Unakuta kwamba hata wewe una earn and then unatoa. Sasa just imagine sasa unatoa lakini hakuna kazi. Hakuna kazi. State of economy ndio iliweza kusababisha wananchi wazuri kabisa wa Bungoma kuweza kumsomea William Samoei Arap Ruto moja kwa moja aamue kufanya kazi. Swala la mwisho ambalo liliweza kufanya Bwana William Samoei Ruto kupigiwa kelele ni masuala kama vile fake promises, unemployment. Kwa sababu wangempea wakati aendelee kuzungumza. Do you know that kipindi ambapo mtazamaji wangu unazungumza, maybe watu wanapiga kelele, hautakuwa na ile courage ya kuendelea kuzungumza. Unakuta kwamba unaharakisha mbio mbio, hata maneno mengine ambayo ulikuwa umepanga kuweza kuyazungumza unayakatishia njiani. Lakini kipindi ambapo unakuta kwamba wananchi wametulia, wanakusikiliza, wengine wanapiga makofi, hata utaweza ongeza ukora ndani. So wananchi hawa waliamua kumpigia Bwana William Ruto kelele asiendeleze ahadi za uongo, kwa sababu wamekwisha gundua kwamba wakimpea muda aweze kuzungumza hizi uongo zake zitakuwa nyingi. Hata ataweza kuambia kwamba nitawaletea hewa, nitawauzia hewa. Unanielewa mtazamaji wangu? Ha? Kama juzi, I think ni jana, Busia aliweza kupewa wakati akaanza kuwadanganya wananchi kwamba ameweza kuajiri Wakenya 120,000 wakifanya kazi za online digital. Sasa kazi za online digital akina nani wanafanya? Kwa kijiji chako wameweza kuajiriwa wangapi ambao wanafanya kazi za online digital? Hilo ndilo swali hata mimi nimeweza kujiuliza kipindi ambapo aliweza kunoga kwamba 120 youths wameweza kuajiriwa wakifanya kazi za online digital. So wananchi hao wa Bungoma waliamua kwamba waweze wakampea muda aendeleze ukora. Na nielewa. Anyway, mpaka hapo mtazamaji wangu ndio nimeweza kufikia kikomo cha kanda hii. Kama unalo wazo mtazamaji wangu, ingekuwa ni vizuri uendelee kutuambia hapa hivi. Je, ifikapo 2027 Bwana Ruto ataweza kurudi kwenye duru ya pili ama itakuwa ni moja kwa moja kuelekea Sugoi? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi. Na kumbuka kwamba iwapo serikali ingekuwa imefanya kazi, wananchi hawangekuwa na muda wa kupigia serikali kelele, bali wangekuwa na wakati wa kuipigia makofi. Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi.